Maendeleo yangu ndo hawa.
Watu ambao wapendi kuona maendeleo ya wenzio mbaya sana.
Kunakuwaga na hii tabia hivi. Huwa inakera sana.
Wazee wako boni.
Alafu mwingine unamkuta hivi,
Ti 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 ti.
Hivi ima mara nyingi sana watu ambao wanakuwa na magari,
mwingine unamkuta anakizungusha hivi.
Ndio.
yaani ukiwa na gari, kuna ule mwingine ambaye anapenda kuosha gari lake mwenyewe nyumbani. Tumeelewana eh? Yaani akiamka asubuhi unakuta anaosha gari lake, baadaye hapo anaendelea na safari. Lakini kuna wale wengine ambao wanapeleka car wash kwa ajili ya kuoshiwa magari yao.
Chombo kikang'ae.
Chombo kikang'ae, kinapulizwa, anakuambia sijui na nini, utaalamu wenyewe hivyo. Lakini kuna baadhi ya watu ambao wanakuwa na ambao wako pale car wash, ambao kuna wengine wanafanya kazi yao vizuri kwa uaminifu, lakini kuna baadhi pia ya wengine kidogo inakuwa ni changamoto.
Ndio.
Kuna mwingine akipelekewa gari pale, labda hii gari ioshe, nacho maana funguo pale sinacho, ile gari ipigwe vizuri, ioshwe vizuri. Unakuta kwenye gari labda kuna baadhi ya vitu ambavyo viko. Kuna wengine ambao huwa wanakuwa wanachukua. Tumeelewana eh? Anakuwa anachukua vitu vya mteja wake. Lakini pia baada ya tofauti na hiyo, kuna mwingine labda anajua sio kwamba huyu kaniachia gari, alimwambia labda naingia ofisini, labda naenda sehemu fulani nitarudi, gari ile ndo anaichukua anapiga nao misele pasipo kuangalia mwenzake labda kaeka rate yake mafuta, anajua iko vipi.
Anajua kabisa mafuta atamfikisha sehemu.
Anaanza kupiga nao misele pasipo ruhusa ya yule mwenye gari. Tumeelewana? Hizi ni vitu ambavyo vipo sana. Vipo sana na watu wamekuwa wakilalamika kutokana na tabia hizo ambazo zinakuwa zinafanyika.
Lakini shangazi, kuongezea hapo, kuna wale ambao unamwachia gari aoshe, lakini ndo anafanya gari yako kuwa sabufa la kwake la nyumbani.
Mimi naomba niwatetee wazee wa car wash oye.
Watetee kwa lipi?
Kwani wewe unashindwa kuiacha gari pale ukafungua tu milango yote, mnawaachia funguo, picha linaanzia hapo.
Aha.
Na ni kwa nini kama unajua bana una pesa zako mfano kwenye gari, si ndio mtu anaacha kwenye dashboard pale kuna pesa ndani kwenye kadro, si kuna nini nini, baadaye unarudi flash yangu sioni, redio imechomolewa, si nini na nini. Kwa nini vitu vyako vya thamani usivitoe?
Yaani kweli ima mpeleke gari kaushi nichomoe redio?
Kwa nini wewe?
Sikiliza.
Nimetoa tu mfano.
Ndio nasema kwa mfano nichomoe redio.
Redio huwezi toa.
Aha.
Kwa nini kuna unajua sasa kuna drawer hapa kuna pesa nimeweka. Kwanza kitendo cha kuacha funguo, huyu amesema issue kwamba anawasha na kula misele. Hata kama mimi nakula misele,
Unakula misele gari lako.
Sikiliza mwaka.
nioshee gari saa 12 niletee.
Wengine ndo wanaenda wanagongwa huko. Unagongwa sasa, unaanza sasa kuhangaika.
Na sisi wazee wa car wash asilimia kubwa tunajifunzia magari kwenye hapo hapo, sogeza, paki, toa hapa hivyo.
Sasa ukiniambia kwamba nisiache funguo zangu pale, pengine labda huwa kuna ni zile vilima vile unapandisha gari juu ili lipigwe maji huku chini vizuri, sawa eh? Kumbuka lile gari lazima litatolewa pale.
Kwani sawa.
Mimi nimeliacha gari langu pale, nimeondoka, nimekuja ofisini, naendelea na majukumu yangu mengine, sawa. Nimemwachia nani yule? Yule anayeosha gari pale, nimemwachia na funguo. Kana kwamba akishamaliza pale kulipiga maji, atalihamisha, ataenda kulipaki sehemu pembeni. Sasa wewe nimekuachia gari langu ulioshe, lakini unalifanya lile gari yani kama vile sijui nini, yani unafanya vyovyote vile unavyotaka. Shangazi, unakumbuka siku ile ambayo nilikuonyesha pale, wamemaliza kuosha gari, yani gari lile ndo wamelifanya kiti cha nyumbani.
Kwani ningepiga nao msele mmoja kuna tatizo?
Unapiga sasa ima unapiga nalo msele.
Misele ya nini
Umeniamini si umeniachia funguo jamani na mimi.
Subiri. Lakini sio kwamba unapoondoka na gari ya mtu mjulishe basi. Umeondoka na gari la mtu umeenda kugonga huko.
hapo sasa?
Bahati mbaya.
Unalitelekeza unakimbia.
Bahati mbaya.
Tufanye kitu kimoja kwamba uaminifu. Mdada watu maskini kaleta gari yake pale, mafuta yake, kiperfume chake kaeka pale kwenye gari, mtu anapita nacho.
Na siku hizi wadada baadhi yenu mmefanya magari yenu ndo kama nini?
Sasa si lake, mtu si lake,
Kabati.
Sila kwake.
Gari na mawigi, gari na
eti unaanza kumpangia mtu na gari yake.
Sawa.
viatu, gari na perfume.
We vinakukera nini?
Si la kwake.
Vinakukera nini?
Si la kwake.
Vinakukera nini?
Tumeumbwa na tamaa wanadamu.
Vinakukera nini?
Tumeumbwa na tamaa.
Nikiweka perfume, nikiweka wigi zangu, nikiamua hata nabeba sanduku la nguo naiweka kule nyuma kwenye buti.
Mtu unaosha gari unafungua kwenye buti nyuma unakutana na vitu ambavyo hukuvitegemea.
Wao unatakiwa uoshe gari ukague vitu ambavyo viko kwenye gari yangu.
Hebu tujuzane hapa, ni kero gani?
Unatakiwa uoshe au unatakiwa ukague.
Sasa si haupo wakati huo umeniachia
Kuwa mwaminifu. Unapokuwa shule ya mtu kuwa mwaminifu. Hilo tu. Ndio maana kuna mtu anakuambia kabisa gari hiyo peleka kaushi fulani. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ule uaminifu ambao uko pale ile sehemu.
wa ile sehemu.
Lakini leo nikaleta gari sehemu fulani, ndio labda kaushi zangu ambaye anataka kuosha gari, nitamwambia aje kwenye hiyo kaushi yako.
Na kuna kitu na toto ya Doni, usinikazie jicho hivyo, nataka nizungumze.
Uaminifu ni kitu cha msingi.
Kuna vitu huwa mnajisahau. Wakati unanikabidhi gari, si ndio? Niambie bwana, humu kuna counter book, kuna flash yangu. Kwa sababu mtu ngoja basi.
Kwani wewe huoni?
Makabidhiano ni vitu vya msingi sana, kwa sababu huwezi kuniambia bwana flash imepotea, nilikuachia gari unaosha flash sijaikuta. Una uhakika mimi nimechukua?
Nani aliochukua, nani aliyomkabidhi gari?
Hivi.